Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samii alalim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Salli Allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham Allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Amma ba'd, tulimaliza suratu Al-Ma'arij, tunaingia kwenye sura Al-Haqa ambayo kwa utaratibu wake ni sura ya 69 kwenye Qur'an. Kwa muhtasari, suratul Haqa makiyatun, iliteremshwa Maka, wa ayatuha 52, ina aya 52. Suratul Haqa min as-suwari al-makkiya, Suratul Haqa ni katika sura zilizoteremshwa Maka. Sha'nuha sha'nu sairi suwari al-makkiya, maudhui yake ni sawa sawa na maudhui ya sura zilizoteremshwa Maka. Fi tathbiti al-aqidati wal iman, inathibitisha aqida ya Uislamu na iman. Waqad tanawalat umuran adidatan kalhadithi anil qiyami wa ahwaliha. Sura hii imezungumzia mambo kadhaa, kama vile inazungumzia kiyama na vitisho vyake, wasaati wa shadaidiha, na saa na shida zake, walhadithi anil mukadhibina wama jara lahum. Pia inazungumzia watu walioishi katika ardhi hii kwa kukadhibisha haki na yale yaliyowasibu watu hao waliokadhibisha haki, mithlu qaumi Adin, kama mfano watu wa Ad, wa Thamud, na watu wa Thamud, wa qaumi Lutin, na watu wa Lut, wa Firaun, na Firaun, wa qaumi Nuhin, na watu wa Nuh, wa ghairihim min at-tughati al-mufsidina fil ardi, na umma nyingine ambazo zilikuwa zimetoka katika mipaka ya dini na zikafanya ufisadi katika ardhi, wamesimliwa humu. Kama tanawalat dhikra suadai wal ashqiyai, kama ambavyo pia sura hii inazungumzia habari za watu wema na waovu. Walakinna almihwaru alladhi taduru alayhi sura, lakini kiini ambacho sura hii inazungumzia, tuseme ni mada kuu, huwa ithbatu sidqi alqur'ani wa annahu kalamu alhakimi alalim. Kwenye sura hii inathibitishwa kwamba Qur'ani ni kitabu cha kweli, ni maneno yanayotoka kwa Mola mwenye hikma, mwenye elimu. Wa baraati rasuli sallallahu alayhi wasallam mimma ittahamahu bihi ahlu dalali. Pia sura hii inazungumzia kutakasika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kutokana na yale waliomtuhumu nayo watu wa upotovu. Wamemtuhumu kwa mengi, lakini sura hii imemtakasa, hana hizo tuhuma anazotuhumiwa nazo. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa sura hii tukufu bibayani ahwali alqiyamati walmukadhibina biha. Mwanzo wa sura tumebainishiwa vitisho vitakavyojiri siku ya kiyama na yatakayowasibu wale wanaoikadhibisha hiyo siku ya kiyama. Wama aqaba ta'ala bihi ahlul kufri wal inadi, na yale mambo ambayo Allah atawalipa watu wenye tabia ya ukafiri na inda. To aya zake za mwanzo zina maudhui hayo. Alhaqatu malhaqa wama adraka malhaqa kadhabat thamud wa adun bilqari'a Fa amma thamudu fa uhliku bitaghiya wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fahal tara lahum min baqiya. Thumma tanawalat, halafu sura ikasimlia alwaqai'a walfajai'a allati takunu inda an-nafkhi fi sur. Kuna matukio ya kufadhaisha magumu ambayo yatatokea wakati litakapopulizwa baragumu. Min kharabi alalam, baragumu la kwanza likipulizwa ulimwengu wote utabomoka. Wandikaki aljibali, milima nayo itavunjwa na ing'oke katika sehemu zake. Wanshiqaqi samawati, na mbingu zitapasuka pasuka. Ila akhiri, mpaka mwisho wa maelezo ya aya hizo. Fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'atil waqi'a. Thumma, alafu dhakarat hala suadai wal ashqiyai fi dhalika al-yawm al-mufzi'. Aya zilizofuata zinataja hali ya watu wema na hali ya watu wabaya kwenye siku hiyo. Siku hiyo hiyo moja, na watu wamechanganywa pamoja, lakini kwenye mchanganyiko huo yatakayowafika watu wema ni tofauti na yatakayowafika watu wabaya. Haithu yu'ta almu'min kitabahu biyamini wa yalqa al-ikram wal-in'am. Mtu muumini aliyetenda mema atapewa kitabu chenye ratiba ya matendo yake kwa mkono wake wa kulia, na baada ya kupewa kitabu chake kwa mkono wa kulia atapata mambo yanayoonyesha ni mtu aliyekirimiwa na ataishi kwenye maisha ya neema. Wa yu'ta al-kafiru kitabahu bishimalihi, na siku hiyo kafiri atapewa kitabu chenye orodha ya matendo yake kwa mkono wake wa kushoto. Wayalqa dhulla walhawan, na mtu kafiri atapambana na udhalili na unyonge. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya ila akhiri. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ila akhir alhadith. Wa ba'da hadha alarad li ahwali alabrari walfujar, na baada ya maelezo haya yanayoakisi hali za watu wema na watu wabaya, jaa alqasamu albaligh bisidqi rasul. Allah ameweka kiapo kizito kinachothibitisha ukweli wa huyu mtume aliyemtuma, wa sidqi ma jaa bihi min Allah, na ukweli wa kitabu alichopewa chenye maelezo yanayotoka kwa Allah. Warada liftiraati almushrikin, warada iftiraatu almushrikina alladhina zaamu anna alqur'ana sihran au kahana. Pamepokelewa maneno mengi ya uzushi waliokuwa wanayadai washirikina. Washirikina walikuwa wanasema Qur'ani ni uchawi, walikuwa wanasema Qur'ani ni ukuhani, na shutuma nyingine mbaya mbaya walizokuwa wanaipa Qur'ani na wanampa mtume aliyepewa Qur'ani. Kwa hiyo Allah akarejesha shutuma hizo kwa kusema fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim ila akhir alkalam. Thumma dhakarat albarahin, thumma dhakarat alburhan alqati. Alafu sura aya zinazofuata zikataja hoja na dalili inayokinaisha ala sidqi alqur'ani, inayoonyesha ukweli wa Qur'ani.
Wa amanati rasuli sallallahu alayhi wasallam, na uaminifu wa mtume aliyopewa hiyo Qur'ani sallallahu alayhi wasallam, fi tablighihi alwahyi, ameufikisha mtume huyu wahi kama nazala alayhi, kama alivyoteremshiwa, hajabadilisha wala hajaongeza na kupunguza. Bidhalika taswiri alladhi hazza yahuzu alqalba hazza, imejengwa hoja na Allah akatoa dalili kwa taswira ambayo inatikisa nyoyo za wenye kuizingatia. Wayathiru fi nafsi alkhawfa walfaza, na hoja aliyotumia Allah inatia katika nafsi ya mtu woga na mfadhaiko, min hauli almaudhui, kutokana na uwasilishaji wa hoja hiyo, maudhui yake iko katika hali ya kutisha kwa mwenye moyo wa kuogopa, kwa sababu Allah amesema alichofikisha Muhammad kwa watu ndicho alichotumwa. Walau taqawwala alaina ba'd alaqawili, kama angetuongezea tu baadhi ya vijineno akatoa kwenye matamanio yake akatia kwenye kitabu hichi, la akhadhna minhu bilyamini, tungemshika kwa nguvu zetu zote, tungemuadhibu. Thumma laqata'na minhu alwatin, halafu tungemuua, maisha yake yangekuwa yameisha. Angezua kidogo tu, angeshughulikiwa kwa uzushi. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, na kama tungemhukumu kwa kufanya makosa, asingetokea yoyote miongoni mwenu viumbe akakinga maamuzi ya aliyehukumu. Kwa hiyo kama mtume anaambiwa angelikosea kosa la kuongeza kitu angeshughulikiwa, ujue kwamba hicho kitu kakifikisha sahihi, na atakayesingizia kuwa hayo maneno ni uchawi, ukuhani, anafanya kosa kubwa, kwa sababu aliyemtuma ndo anayejua zaidi. Nilichomtuma kafikisha sawa. Sasa wewe mwambie kaharibu, kakosea, mzushi, muongo, mchawi, uangalie hatima yake. Wa khutimat suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu bitamjidi alqurani, kwa kuitukuza Qurani, wa bayani annahu rahmatun lilmu'minina, na imebainisha kwamba Qurani ni rehma kwa waumini, wa hasratun ala alkafirin, na pia itakuwa ni masikitiko na majuto kwa makafiri siku watakapouona ukweli baada ya kuondoka kwenye maisha haya. Waumini watakuwa wamepata rehma ya Allah kwa kunufaika na Qur'ani, na makafiri itakuwa ni wakati wao wa kujisikitikia na kujuta, lakini kujuta na kusikitika kwao hakutokuwa na manufaa yoyote. Wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin, Qur'ani ni mawaidha yenye faida kwa watu wacha Mungu. Wa innahu lahasratun ala alkafirin, lakini Qur'ani siku moja itakuja kuwapa majuto makafiri na masikitiko. Wa innahu la haqqul yaqini, na hakika Qur'ani ni haki ya yaqini. Fasabbih bismi rabbikal azim, wewe mu'min unayejielewa, litakase jina la Mola wako ambaye ni mkuu. Kwa muhtasari aya zake ziko hivyo, na tutaanza kusoma aya zake moja baada ya nyingine kwa kadiri atakavyotuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alhaqa malhaqa wama adraka malhaqa. Alhaqa, masdar ya neno ni alhaqu, haki, ukweli, lakini hapa imekusudiwa ni jina, ismun lilqiyama. Hili ni jina miongoni mwa majina yanayoitwa siku ya Kiyama. Inaitwa alwaqia, inaitwa yaumuddin, inaitwa alhaqa, inaitwa majina tofauti tofauti, atama, asakha, yote ni majina ya Kiyama. Kwa hiyo alhaqa ismun lilqiyama ni jina miongoni mwa majina yanayoitwa siku ya Kiyama. Sumiyat bidhalika litahqiqi wuquiha, imeitwa hivyo Ili kuhakikisha kutokea kwake, yani ni tukio la haki. Nyie mkiamini lipo, msipoamini lipo hilo tukio. Mkijiandaa hili lipo, msipojiandaa lipo. Ni jambo la haki, ndo limeitwa hivyo. Waqia ni tukio, haqa ni haki, ni kweli, yani hili lipo. Fahiya haqun qati', kutokea kwa kiyama ni haki isiyo na mjadala. Hili jambo hakika lipo. Nyie mkiamini msipoamini shauri yenu, lakini hili jambo lipo na wahusika ni nyinyi. Wa amrun waqi', kiyama ni jambo ambalo litatokea, hata msipoamini hili jambo litatokea, lipo. La shakka fihi wala jidal, hili halina shaka wala halihitaji kujadiliwa. Mkilijadili msilijadili, hili jambo lipo. Aya pili Allah kauliza tena malhaqa, yani ni aya fupi kama unaona mchezo hivi. Alhaqa ni aya moja ya kwanza. Malhaqa ni nini hii alhaqa? Wama adraka malhaqa, ni kama vile ilivyo alqari'a, malqari'a, wama adraka malqari'a. Ufafanuzi wake kwa kina tuliusoma huko tulikotoka. Hii Allah huwa anaongea mambo kwa hapa sasa hivi hayathibitishiki, hakuna akili ya mtu inaweza kuthibitisha, wala hakuna vitu tunavyoweza tukavitumia kama dalili ya ukweli wa hili suala. Sasa akiuliza Allah anataka ujue hili jambo ni kubwa, muhimu, lakini haliwezi kukaa vizuri kwenye akili yako kwa sasa, ila ni jambo unalotakiwa ulifahamu, uhakikishe kuwa lipo. Malhaqa atikraru litafkhimi sha'niha, kukariri huku, kurudia huku, Allah anataka jambo lenyewe wewe ulipokee kwa uzito. Tafkhim ni uzito kwenye jambo. Wa ta'dhimi amruha, na jambo lenyewe ujue ni kubwa, sio dogo, si jambo la kitoto, ulipokee hivyo. Wa kana al-aslu an yuqala, kimsingi ilikuwa isemwe hivi, ma hiya alhaqa, kishatajwa kitu chenyewe kwa jina lake. Sasa hii kukariri kariri kwenye lugha si kitu kizuri. Ukikizungumza kitu kishaainishwa mahala pengine inatosha dhamiri tu. Kwa hiyo ingesema alhaqatu, tukio la haki. Ma hii ni tukio gani hilo? Lakini akalitaja tena kwa jina lake, malhaqa. Walakinahu wadaa dhahiru mawdia dhamiri, Allah ametaja kitu chenyewe halisi mahala ambapo ingetosha kutumika dhamiri. Ziyadatun fi ta'dhimi wa tahwili, hii inamtaka msomaji au msikilizaji akilini mwake aweke mkazo na uzito. Allah ameongea kitu akakizidisha uzito na akakizidishia taswira yake ya kutisha, kwamba hili jambo ni kubwa, linatisha. Aya ya tatu pia akakariri tena akasema, wama adraka malhaqa, kitu gani kitakujulisha? Yani kama kusema sijui tukueleze vipi kwa sasa mpaka uelewe malhaqa, nini hiyo kiyama. Maana yake wama a'lamaka ya Muhammadun ma hiya alqiyama, kitu gani hasa tuseme kinaweza kikakujulisha wewe Muhammad ukafahamu nini hicho kiyama. Mashekhe humtaja mtume kwa sababu ndo alioteremshiwa, lakini hii Qur'ani hakuteremshiwa yeye binafsi kama yeye. Hii ni mwongozo kwa umma. Kwa hiyo hata na wewe unaulizwa hapo, wama adraka malhaqa, kitu gani kinaweza kukusaidia kujua nini kiyama? Innaka la ta'lamuha idh lam tuayinha, kiyama huwezi kukijua kama hujakishuhudia, na kwa hapa duniani hutokishuhudia. Innaka, hakika yako, la ta'lamha, huwezi kukijua kiyama, idh lam tuayinha, kwa sababu hujakiona. Mtu anaweza kukijua kitu ambacho kakiona ayana, lakini matukio ya huko kwenye ulimwengu ujao hapa hata hapana mfano wake sasa hivi.
Walam tara ma fiha min alahwali, wala yaliyomo katika hicho kiyama katika vitisho hujayaona bado. Na hapa duniani hakuna chochote kinachofanana na vitisho vya huko. Fa innaha min al'izami washiddati bihaithu la yuhitu biha wasfun wala khayal. Kiyama ni jambo zito, ukubwa wake na shida zake ziko katika wasifu ambao haziwezi kupewa taswira, kusifika, kupewa picha, wala haziwezi kufikirika kwa mtu mwenye kufikiri labda itakuwa hivi na hivi na hivi. Vitu vya ulimwengu huu havifanani kwa chochote na vitu vya ulimwengu ujao. Wa hadha ala tariqati al-arabi, uwasilishaji huu wa maneno, hii ndo ada ya lugha ya Kiarabu, hii ndo njia ya uwasilishaji wa Waarabu. Na Qur'ani imekuja kwa Kiarabu, kwa hiyo imetumia zile ala zote za lugha ya Kiarabu. Fa innahum, hakika ya Waarabu, idha aradu tashwiq almukhatab, wanapokuwa na habari wanataka kumpa shauku mzungumziwaji, yule anayesimuliwa anaandaliwa kifikra awe na utayari wa kupokea taarifa. Kwa hiyo Waarabu hii ilikuwa ndo dasturi yake, wanapotaka kumtayarisha msikilizaji mwenye kuambiwa habari ili awe na shauku ya kusikiliza, asikilize jambo analotaka kupewa, hata bisighati listifham, walikuwa wanamuuliza kama hivi, wanamuambia habari kwa lugha au kwa wasifu wa kumuuliza swali. Yakuluna, walikuwa wanasema atadri madha hadatha, unajua lililotokea. Na pekee tukio limetokea mjini, watu wote wanayo taarifa na mtu anataka kumsikilizisha mwenziwe. Kwa hiyo anamuuliza atadri madha hadatha, unajua lililotokea. Kwa hiyo anaweza akawa taarifa anayo, kasikia, lakini kwa namna ya uulizwaji aliyoulizwa ataona labda kuna jengine la nyongeza hajalipata, atege sikio asikilize kwa umakini. Na Allah kazungumza kwa utaratibu ule ule ambao Waarabu wenyewe huwa wanazungumza. Wal ayatu min hadha alqabili ziyadatun fi ta'dhimi wat tahwil. Aya zote kwenye Qur'ani zilizokuja kwa utaratibu huu huwa maana yake zinamtaka msomaji aongeze concentration, azidishe kuwa na utulivu na mazingatio katika kufikiria ukubwa wa jambo lenyewe na vitisho vyake. Kaannahu qala, kama kwamba Allah anasema innaha shay'un mari'un wa khatabun fadhi'un, jambo lenyewe bwana ni gumu, halidhibitiki. Na hii lugha, uwasilishwaji unaofikishwa kwako, hata ukifikishiwa namna gani huwezi kupata picha halisi ya jambo lenyewe. Thumma baada an azuma amruha, halafu baada ya kuwa jambo la kiyama limekuwa kubwa, wafukhima sha'nuha, halafu jambo lake lenyewe likafanywa kuwa la uzito. Dhakara man kadhaba biha, Allah akatutajia watu ambao walikadhibisha hicho kiyama. Nyinyi mnapewa taarifa za kiyama, lakini nyinyi sio wa kwanza kwamba ndo mmeletewa nyinyi hii taarifa. Tangu huko nyuma kwenye mwanzo wa ulimwengu wa wanadamu watu walikuwa wanaambiwa wajitayarishe na kiyama. Kwa hiyo Allah akatupa taarifa za watu ambao walifikishiwa taarifa hii kama nyinyi mnavyofikishiwa, lakini wao walikadhibisha, wakasema si kweli. Kwa hiyo dhakara, ametutajia Allah man kadhaba biha, wale waliokadhibisha kiyama, taarifa walipewa lakini waka ignore. Wama halla bihim, akatujulisha Allah na kilichowasibu, alichowafanyia, bisababi takdhibi, kwa sababu ya kukadhibisha kwao. Unaambiwa kuna kiyama, unasema kiyama kiyama, maneno ya watu wa zamani. Tuliambiwa zamani kinakuja, kiko karibu, mpaka leo hakijafika. Kwa hiyo Allah alitujulisha waliofikishiwa taarifa za kiyama alafu wakabeza, wakakadhibisha. Tadhkiran likufari Maka wa takhwifan lahum, Kusomewa sisi taarifa za watu waliopita zamani ni kuwakumbusha watu waliopo. Wa zamani walipelekewa mitume, wakawananga, wakawatusi, wakawashutumu. Na watu wa Maka katika mji wao wamepelekewa mtume, wakafanya yale yale. Kwa hiyo kama kwamba Allah anawakumbusha watu wa Maka, nyinyi hamna ubavu wala ubabe kama waliopita, niliwafanyia kama nilichowafanyia nyinyi, na nyinyi mnajibu kama walivyojibu wao. Tadhkira likufari Maka, Allah kwa kutusomea aliyowafanyia makafiri wa zamani alikuwa anawakumbusha makafiri wa Maka, watakhwifa lahum, na anawahofisha wenzenu walichofanya, walifanya jeuri kama hii, nikawapa adabu. Kwa hiyo na nyinyi kama mnaitaka litawafika kama lililowafika, kwa sababu mnafanya kama walichokifanya. Faqala, Allah akasema, kadhabat thamudu wa adun bilqari'a, nyinyi kupewa taarifa za kiyama mkakadhibisha sio wa mwanzo. Kadhabat thamudu, huko nyuma kuna taifa la Thamud lilipelekewa mtume na akawapa taarifa hii wakakadhibisha. Kadhabat thamudu, walikadhibisha watu wa Thamud. Wa adun, na watu wa Adi pia nao walipelekewa mtume wakakadhibisha. Bilqari'a, wamekadhibisha kiyama. Uko mwanzo imeitwa Alhaqa, hapa Allah katumia jina jingine Alqari'a. Alhaqatu malhaqa, kiyama. Nini kiyama? Wama adraka malhaqa, na kitu gani kitakujulisha ufahamu kwa sasa nini kiyama? Kadhabat thamudu wa adun bilqari'a. Nyinyi sio wa mwanzo kufanya kituko hichi, walishakadhibisha huko nyuma Thamud na Adi wamekikadhibisha kiyama. Kadhaba qaumu Salihin, walikadhibisha watu wa mtume Saleh. Wa qaumu Hudin, na watu wa mtume Hud. Bilqiyamati, walikikadhibisha kiyama. Allati, kiyama ambacho taqra'u alquluba biahwaliha, kitagonga nyoyo za watu kwa vitisho vyake. Alichowafanyia sasa Thamud na Ad, Allah anasema fa amma thamudu fa uhliku bitaghiya, fa amma thamudu fa uhliku bitaghiya. Ama watu wa Thamud ambao walipelekewa mtume Saleh, wao waliangamizwa kwa ukelele tu. Ulipigwa ukelele mmoja ikawa ndo sababu ya kuteketea wote. Wa amma adun, ama watu wa Adi wao, fa uhliku birihin sarsarin atiyatin, wao waliangamizwa kwa upepo uliovuma kwa spidi ya ajabu zaidi ya kimbunga. Fa amma thamudu, ama watu wa Thamud, fa uhliku bitaghiya, waliangamizwa kwa ukelele. Yani fa amma thamudu qaumu Salih, ama Thamud watu waliopelekewa mtume Saleh, fa uhliku bisaihati almudammirati, wao waliangamizwa kwa ukelele ambao ni wenye kuangamiza. Sauti ikiwa kubwa inaangamiza, yani kwa sauti tu unakufa. Uwezo wa eardrum unakuwa mdogo kuliko sauti unayosikia. Kwa hiyo eardrum itapasuka, utapata maumivu makali ya kichwa, na sehemu nyingine karibu na hiyo eardrum zitaharibika, huwezi kuishi. Ndivyo walivyoangamizwa. Fauhliku bitaghia, waliangamizwa kwa ukelele. Uhliku bisaihati almudammirati, waliangamizwa kwa ukelele unaoangamiza. Allati, ukelele huo au sauti hiyo, jawazat alhaddi fi shiddati, ulikuwa na ukali uliopindukia mpaka au uwezo wa masikio ya watu kusikia. Qala Qatadatun, amesema mwanawachuoni Qatada, hiya saihatu allati, huu ni ukelele ambao kharajat an haddi kulli saihatin, umepindukia mpaka wa kila sauti inayoweza kufikiriwa hapa duniani.
Sauti nayo hupimwa kama vile unavyopima umeme. Hapa kuna volti ngapi? Volti 200 hizi 220. Hapa kuna volti 1000. Sasa pengine uitiliwe umeme wenye volti milioni 3. Milioni 3. Hii hata ukitiwa kwenye nyumba itaripuka na vitu vyake vyote. Ni umeme ambao hata huoni kwa macho. Kwa hiyo na sauti nayo vile vile ilikuwa iko katika capacity ya hali ya juu, haiwezi kustahimiliwa na chochote kile. Kwa hiyo watu wa Thamudu walipelekewa hiyo sauti, ukelele huo ukawaangamiza wote. Wa amma adun, ama upande wa Adi, watu ambao walipelekewa mtume wao Nabii Hud, fauhliku birihin sarsarin, yani wa amma adun qaumu Hudin, ama watu wa Adi waliopelekewa mtume Hud, fauhliku birihi alasifa, walipelekewa upepo mkali, dhati sauti shadid, ulikuwa una sauti mbaya kali, ile kivuma yake sauti yake yenyewe inatisha. Wa hiya dabur, wa fil hadithi, upepo huo unaitwa dabur. Vitu huwa vina majina na majina yanatofautiana kwa sababu ya viwango. Yaani upepo huo huo unasikia kuna tufani, kuna kimbunga, kuna hichi, kuna hichi, lakini ni upepo tu. Sasa huu ulikuwa ni upepo zaidi ya ule wa kawaida. Imesimuliwa katika hadithi, nusirtu bisiba wa uhliktu nusirtu bisiba wa uhlikat adun bidabur. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nimenusuriwa mimi katika maisha yangu ya udogoni. Kwanza kazaliwa yatima, baba yake kafariki, yeye yuko katika tumbo la mama yake, hajazaliwa. Kakaa na mama yake kiasi cha umri wa miaka 4 tu, mama naye akafariki. Kwa hiyo akawa anaishi kwenye uyatima na kugura kwenye mlezi huyu na huyu na huyu, lakini Allah kamnusuru, maisha yake ya uyatima hayakuwa na athari naye kama walivyoathirika watu wengine na uyatima. Lakini asema uhlikat adum bidabur, watu wa Adi waliangamizwa kwa upepo ambao katumia jina hilo ad-dabur. Maana yake dabur atiyatun, umepitiliza ada ya upepo ambao umezoeleka. Mutajawizatul haddi, umepindukia viwango. Fil hububi, katika spidi kule kuvuma kwake. Walburuda, spidi na tuseme ni mwendo kasi mle ulimokuwa unapita. Kwa hiyo unapita upepo, unaopitiwa na upepo huo, kinachopitiwa na upepo huo hakibaki. Kaannaha atat ala khazaniha falam yatamakanu min dhibtiha, ulikuwa unapita kwenye nchi yao, kwenye maeneo walioimarisha kwa majengo na vitu vingine muhimu kwa maisha yao, lakini falam yatamakanu min dhibtiha, haikuwezekana kuudhibiti huo upepo. Kama sasa watu wanasema wana teknolojia ya kujikinga na maafa, wanaweka sensors za kutaarifu kabla janga halijatokea wapate kuchukua hatua. Kama wanatabiri kutakuja upepo mkali, basi wanafanya precaution, watu eneo fulani wahame, kesho kutwa hapakaliki, wanawahi kuhama. Au tufanye kitu fulani kitapunguza kidogo spidi na kasi ya umeme ya upepo, wanafanya. Huu hawakuweza kuudhibiti kwa hali miongoni mwa hali, uwezo wao ulikuwa mdogo kuliko kudhibiti kasi ya upepo. Qala Ibn Abbas, na amesema Abdullah ibn Abbas, ma arsala Allahu min rihin qattu illa bimikyalin, Allah hajatuma upepo popote duniani ila huupeleka kwa vipimo vinavyokuwa vya faida.
Unastahamilika. Hata ukisikia kuna dhoruba, basi labda utasikia maghorofa matano yameanguka, watu wanane wamekufa, wengine hawana pa kukaa. Unaona, analeta Allah vitu vilivyokuwa vimekhalifu ada, lakini vinakuwa ni vinadhibitika au vinastahamilika. Hawa walipelekewa kitu ambacho hakiwezi kudhibitika, hakistahamiliki. Ibn Abbas anasema ma arsalallahu, hajatuma Allah min rihin, upepo mahala popote, katu, maisha yote tuliyozoea, illa bimikialin, isipokuwa Allah hupeleka upepo kiasi ya haja, hauna maafa makubwa. Wala anzala qatratun, wala hajateremsha mvua Allah, illa bimikialin, isipokuwa huleta kwa kipimo pia. Illa yauma nuhin wa yauma adin, isipokuwa hakupeleka upepo wa kipimo siku ya kuangamizwa watu wa Ad, na hakupeleka mvua ya kipimo siku walipoangamizwa watu wa Nuh. Watu wa Nuh wanasema aliiachia ardhi ifunguke itoe maji kila pahala, mpaka sehemu kavu ambazo hazina tabia ya kutoa maji, ardhi ikatoa chemchem kila pahala, na juu maji yakawa yanamwagika bila ya kipimo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ile ilikuwa haina kipimo, na upepo waliopelekewa hawa watu wa Adi nao ulikuwa hauna kipimo. Lakini sehemu nyingine Allah hupeleka vitu kwa viwango, kwa vipimo. Fa innal maa yaumu nuhin, yale maji yaliyomwagika siku ya kuangamizwa watu wa Nuhu, tagha ala alkhazaini, yalipitiliza kiwango kwenye hazina za Allah. Falam yakun lahum alayhi sabilun, hawakuwa na njia ya kuweza kuyamiliki maji yale. Thumma qaraa, alafu akasoma Ibnu Abbasi aliyesema maneno hayo, akasoma aya aliyosema, inna lamma tagha almau hamalnakum fil jariya, sisi tulipoleta maji yaliyopitiliza ada, nyinyi tuliwabeba kwenye chombo kinachoelea juu ya maji. Hamalnakum, Allah anasema na sisi tuliopo sasa hivi, kuwepo kwetu sisi ni kutokana na wale waliosalimika kwenye ile safina, ndo tukazaliwa tena sisi. Inna lamma tagha almau, sisi wakati yale maji yalipofurutu ada yakaja bila ya kiwango, hamalnakum, nyinyi tulikuwa tumekubebeni, fil jaria, kwenye kile chombo kinachotembea juu ya maji, safina ya Nuhu. Kwa hiyo ile mvua ilikuwa si mvua ya kawaida, haikuja kwa kipimo, imefurutu ada. Wa inna riha atat, na hakika upepo nao ulipindukia kiwango, ala khazainiha, wa zile sehemu zake za kutunzwa au kuhifadhiwa kwenye hazina zake. Falam yakun lahum alaiha sabil, kwa hiyo hawakuwa na njia ya kuweza kuhimili upepo ule. Thumma qaraa, kisha akasoma Ibn Abbas, birihin sarsarin atiya, wa amma adun fauhliku birihin sarsarin atiyatin, watu wa Adi waliangamizwa kwa upepo uliovuma kwa spidi isiyo ya kawaida. Sakharaha alaihim, upepo huu uliwavumia watu wa Adi, sab'a layalin, kwa muda wa misiku saba, wa thamaniyata ayamin husuma, na michana minane. Kwa lugha fupi tunasema ni wiki moja. Siku saba ni wiki moja, lakini Allah kaainisha kwamba usiku usiku ilikuwa ni misiku saba na mchana mmoja uliongezeka ikawa ni michana minane, kwa sababu adhabu huwa zinaanza alfajiri. Sasa kama imeanza alfajiri, ina maana ilianza mchana kutwa, upepo unavuma spidi moja non-stop, haupungui wala hauji alafu ukasita, unavuma mfululizo mchana, alafu usiku, mchana, usiku, mchana, usiku, mchana, usiku, mchana, usiku, mchana. Mefahamiana? Ikawa kazi imemaliza.
Sallataha Allahu alaihim bisab'i layalin wa thamaniyati ayamin mutatabi'atan la tufattaru wala tanqati, la tafturu wala tanqati. Upepo ulifunguliwa ukavuma katika taifa zima la Adi kwa muda wa misiku 7 na michana 8 mfululizo, hauvumi kesha ukasita. Ndio hiyo fatratun la tufattaru, haukuwa ukavuma kesha ukatulia. Baada ya kufunguliwa uliachiwa tu, upepo unavuma kwa spidi hiyo hiyo kwa wiki nzima. Wala tanqati, wala ulikuwa haukatiki katiki. Ulipofunguliwa ulivuma mpaka siku ulipoambiwa basi operation is over, ndo mambo yakaisha hapo. Fatara alqauma fiha, baada ya operation hiyo kwisha, ilikuwa unaona watu sara wamelala chini, wameanguka. Na inawezekana mtu katoka Kianga akaenda akaokotwa Nungwi. Fahamiana, eh? Maana upepo ndo upepo, anaruka mtu juu, anasafirishwa, hata akifika pahala kaanguka, keshamalizika habari yake. Fatara alqauma fiha, basi walionekana watu katika nchi hiyo sara, wameangukiana tu chini. Fatara ayuha almukhatab, basi ungeliweza kuona ewe unayesemeshwa kwa maneno haya, ungeweza kuona alqauma, watu, fi manazilihim, kwenye maeneo yao, matu au mauta, ungeweza kuwaona watu waliokufa maiti kwenye maeneo yao, la haraka bihim, wametulia, hawana activity tena, washakufa yani. Kaannahum ajazu nakhlin khawiya, tena wamekufa katika hali mbaya, kama wametolewa vitu vya ndani, kama magogo yaliyochokolewa katikati. Kaannahum usulu nakhli, kama mashina ya mitende, mutaakalatun alajwafu, yameliwa mle ndani nyama yake yakabakia ndani na uwazi. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, kanat rihu taqta'u ru'usahum, upepo ulikuwa unawakata vichwa vyao, yani mtu anakatika kichwa. Kama taqta'u ru'usa nakhli, kama vile mtende vile unavyokatwa, ukikatwa ukianguka, lile sehemu lake la juu lenye majani na nini linakatika, linabaki gogo. Watadkhulu, halafu kama watakuwa wamekatika vichwa, inaingia min afwahihim, kwenye midomo yao, panapita kwenye midomo yao upepo. Watakhruju min adbarihim, alafu unatokea kwenye sehemu zao za haja kubwa. Yani ukifungua mdomo kidogo kosa, kwa spidi ya upepo, na upepo ni kitu tete kidogo laini, unapenya kwenye tundu ndogo yoyote. Kwa hiyo inaweza ikapita kwenye tundu ya pua. Ukisema ufungue mdomo kidogo, umepenya upepo, na ukipita habari yake humo unatoa kila kitu kilichomo. Kwa hiyo ndani ya mwili mnakuwa hamna kitu. Hata tusri'uhum, mpaka upepo unawaua, unawaangusha, hawana kitu ndani. Fayusbihu kannakhlati alkhawiyati aljawf, wakawa utaona kama ni magogo ya mtende ambayo yametolewa nyama yake ya ndani yakawa yana uwazi. Ndo sura za watu walivyokuwa. Fahal tara lahum min baqiya. Sasa je, baada ya operation kukamilika, zoezi la wiki moja baada ya kwisha wiki, alionekanwa yoyote aliyebaki katika makafiri? Waumini huwa wanaokolewa na mtume wao. Allah mwenyewe hufanya maandalizi mapema akawaondoa waliobaki, tena wakachezea adhabu yao. Fahal tara lahum min baqiya, je, ulimuona yoyote aliyebakia? Ni lugha ambayo wewe unasemeshwa sasa, wakati huo hukuwepo, lakini ni lugha inayokutaka ufahamu kwamba waliangamizwa wote, hakubaki mtu. Fahal tara ahadan min baqayahum, je, ulipata kumuona yoyote kabaki mpaka sasa hivi anaishi katika mabaki ya watu hao? Hao ndo waliangamizwa, hawapo.
Au tajidu lahum athara, au umeipata athari ya watu wao kwamba labda nyumba zao bado zipo hivi na hivi, umepata athari ya hao watu. Laqad huliku an akhirihim, wameangamizwa wote, wanaume, wanawake, wakubwa, wadogo, watoto, wote wameangamizwa. Kakaulihi taala, maneno haya ni kama kauli yake Allah alivyosema, fa asbahu la yura illa masakinuhum, waliangamizwa hakubaki hata mmoja, isipokuwa yalibaki majumba yao, kwamba huu ni mji mkuu wa Adi, na huu ni mji fulani wa pili kwa ukubwa, na huu ni mji fulani. Zile athari za majengo zilibaki, lakini viumbe walio hai hawakubaki. Wajaa Firaun, baada ya hayo mataifa ya mwanzo Adi na Thamud, hatimaye baada ya muda mrefu likaja taifa la Firaun. Wajaa Firaun, akaja na Firaun. Hao Adi na Thamudi walipelekewa mitume wakawapinga, na wakawa na msimamo wao wa kuwapinga mpaka wameangamizwa. Hatimaye kaja na Firauni naye na misimamo yake, kaletewa mtume na yeye akampinga. Wajaa Firaunu wa man qablahu, kaja Firauni na wengine hatujawasimulia walioishi kabla ya Firauni, lakini baada ya hao Adi na Thamudi. Sio kwamba ndo baada ya hao kaja Firauni. Firauni na mataifa kadhaa jeuri yalipita hapo kabla ya Firauni. Wajaa Firaunu aljabbar, alikuja Firauni naye mbabe na utawala wake wa kibabe. Waman taqaddamahu min al-umami taghiya, na mataifa mengine ya umma ambazo zilikuwa jeuri kabla ya Firauni, baada ya Adi na Thamud. Allati, mataifa ambayo kafarat birusuliha, yalipelekewa mitume na wakawakufuru pia nao mitume wao. Walmutafikat, pia walikuja taifa la hawa wanaoitwa mutafikat, yani walumamu alladhi, pia tuliwaangamiza umma ambazo inqalabat bihim diyaruhum, miji yao iliwageuka, waliangamizwa kwenye miji yao, miji ikabaki, watu wakateketea. Wa hiya qura qaumu Lutin, miji hiyo ambayo ilikuja kabla ya Firauni baada ya Adi na Thamud ni kama mji wa qaumu Lut, watu wake waliangamizwa. Haithu jaala Allahu aliyaha safilaha, ardhi ya watu wa Luti Allah aliigeuza juu chini, chini juu. Qala Sawi, amesema Sawi, almutafikatu, hawa watu wanaoitwa mutafikat, almunqabilatu, almunqalibatu, ndo hawa watu wa Luti ambao ardhi yao ilipinduliwa. Sawi anasema almutafikatu almunqalibatu ni watu ambao walibiruliwa ardhi yao, iling'olewa ardhi nzima chini ikapaishwa juu, alafu ikapinduliwa ikaja upside down, ikapigwa kwa nguvu pale ikadidimia. Na wakati kitendo hicho kinafanyika, na Allah akawa ananyesha mvua. Kwa hiyo baada ya kudidimia ardhi ile, juu yake pamekaa maji. Wa hiya qura qaumu Lutin, mutafikat ni nchi waliokuwa wanaishi hao qaumu Lut. Allati, hii ni nchi ambayo iqtalaaha Jibril, Jibrili alikuja kuing'oa nchi nzima, si ndogo. Kaing'oa Jibrili ardhi hiyo, warafaaha, akanyanyuka nayo, akainyanyua juu, ala janahihi kwa kutumia mbawa zake, kariba samaa, karibu ya kufika mbinguni huko kaenda nayo. Thumma qalabaha, alafu akaipindua, kafikisha juu iko sawa, alafu akaibirua sasa. Wakanat khamsu qura, ilikuwa ardhi yao ina miji mitano, miji mikubwa mitano, ikaangamizwa na ardhi yao ilipinduliwa juu chini. Hawa bil khatia, waliangamizwa kwa sababu ya makosa. Wajaa Firaunu wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khatia, kaja Firauni na mataifa kadhaa kabla yake, na hawa watu wa Lut walikuja na makosa, yani walitenda makosa, makosa yaliyostahiki adhabu ya hapa hapa duniani. Bil khatia, yani bil fi'lati al khati'ati al munkira, walifanya matendo mabaya ya kuchukiza. Wa hiya al kufru wal isyani. Kwanza kaletwa mtume, wamemkataa, kwa hiyo wamemkufuru Mungu na mtume aliyemtuma. Halafu mambo waliokuwa yanayafanya kwenye miji yao ni ya dhambi, walipokatazwa hawakusikia. Kwa hiyo walitenda makosa, na kwa sababu hawakutaka kuyaacha wanayaendeleza, ikaonekana waangamizwe, kunusuru wachache waliokubali, wengi wenye nguvu waondoke. Faasau rasula rabbihim, mataifa haya wote kwa ujumla wao waliwaasi mitume wa Mola wao. Wamependwa wakapelekewa mjumbe, wangewakubali mijumbe, hayo makosa waliokushafanya wangesamehewa, lakini hawakuwakubali, wakaendelea na jeuri yao mpaka ikabidi hatua za kinidhamu zichukuliwe. Faasau rasula rabbihim, mataifa hayo watu wake waliwaasi mitume wa Mola wao. Faasa Firaunu rasulallahi Musa, Firauni alimuasi mtume wa Allah Musa alayhi salam. Waasa qaumu Lutin rasulahum Luta, na hawa qaumu Luti walimuasi mtume wao Lut, kawabembeleza we, hawakumkubalia. Fa akhadhahum akhdhata rabia, Allah akawashika ule ushikaji wa nguvu ya Mungu, nguvu ya kiungu. Fa akhadhahumullahu, Allah akawachukua katika kuwaadhibu, akhdhata zaidata fi shidda, yani alitumia nguvu za ziada katika kuadhibu. Ala uqubati man sabaqahum, alitumia nguvu za ziada kuliko adhabu alizowaadhibu waliotangulia kabla yao. Kama hawa walipigiwa ukelele tu watu wa Thamud, na watu wa Adi wao wakapelekewa upepo. Hawa wao si unaona mpaka wanapandishwa juu, ardhi ikabiruliwa ikapigwa na chini. Hiyo ilikuwa kubwa zaidi kuliko hizo za mwanzo. Na Firauni naye na serikali yake nzima akenda akazamishwa maji. Hili kubwa kuliko lile la kupigiwa ukelele tu ukazimika hapo hapo nyumbani kwako, au kuvumiwa na upepo ukakuangamiza. Kama anna jaraimahum, kama ambavyo na makosa yao vile vile yalikuwa makubwa ukilinganisha na makosa ya waliowatangulia. Kama anna jaraimahum zadat fil qabhi, makosa yao pia yalikuwa yamezidi katika uchukivu, yanachukiza zaidi. Washanaa, yalikuwa ni makosa ya aibu kabisa. Ala sairi lkufari, ukilinganisha na makafiri wengine waliotangulia. Kwa hiyo makosa yalivyokuwa makubwa na adhabu yao ikawa kubwa vile vile. Inna lamma tagha almau, hii ndo anasimulia Allah gharika ya wakati wa Nuh. Inna lamma tagha almau, sisi wakati maji yalipofurutu, yalipokuwa zaidi ya kipimo cha kawaida, hamalnakum, nyinyi mliopo sasa tulikuwa tumewabeba, fil jaria, kwenye jahazi inayotembea juu ya maji. Kama kwenye suratu Isra Allah ametuita dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin. Hawa watu waliopo sasa duniani ni kizazi cha wale watu wachache tuliowabeba kwenye safina pamoja na Nuhu. Wale ndo walikuwa mbegu ya kuzalisha binadamu tena upya, hata na wanyama pia. Maana aliambiwa Nabii Nuh, ihmil fiha min kullin zawjaini ithnaini wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu minhum wa man amana wama amana ma'ahu illa qalil. Baada ya safina kwisha, tulimwagiza Nuhu, ingia kwenye hii safina wewe na watu wako, na watu wake bimaana waumini walomwamini.
Pamoja na watu wako ingiza kila mnyama unayemjua wewe, dume na jike, ingiza kwenye safina, wawili tu, maana hawa ndo watakuja kuwa mbegu mpya baada ya hii operation kuisha. Kwa hiyo sisi tuliopo leo tumepatikana baada ya wale waliobebwa kwenye hiyo safina pamoja na Nuhu. Inna lamma tagha almau, sisi baada ya maji kufurika juu ya ardhi hii, hamalnakum, tulikubebeni nyinyi mliopo sasa, fil jariyati, kwenye chombo kinachotembea juu ya maji, safina. Lamma tajawaza almau haddahu, wakati maji yalipozidi kiwango chake juu ya ardhi, hata ala kulla shay'in wartafa, mpaka yakakizidi kila kitu na yakawa yako juu zaidi ya kila kitu. Kama unajua kuna mlima mrefu zaidi duniani, labda Himalaya Mountain Wall, milima yote ilifunikwa na maji, ardhi yote ilikuwa haionekani, juu ya ardhi ni maji tu. Kwa hiyo hapo habaki mdudu, habaki mnyama, habaki mtu, habaki yoyote. Ardhi ilifunikwa na maji yote kwa ujumla, dunia nzima imefunikwa na maji. Waliosalimika ni waliokuwemo kwenye safina. Safina ndio iko juu ya maji tu saa zote. Kwa hiyo maji yalipokuwa yamekithiri, yalipotoka kwenye ada, nyinyi tulikuwa tumekubebeni kwenye chombo kinachotembea juu ya maji. Lamma tajawaza almau haddahu, maji yalipotoka katika kiwango chake cha kawaida, yalipopindukia mpaka, tulikubebeni nyinyi, hata ala kulla shay'in wartafa, maji yakawa yamekizidi kila kitu na yamepita, yamepanda juu zaidi ya kila kitu. Hamalnakum fi safina, nyinyi tulikuwa tumekubebeni kwenye safina. Si hatukumbuki, lakini hao waliokuwemo kwenye safina, baada ya maji kutulia, ardhi ikanyonya maji yake na ya juu yakaambiwa zuilikeni. Basi walioshuka kwenye safina ile ndo wakaanza. Dunia nzima ilikuwa ni watu wale tu, hata 100 hawafiki. Na wanyama waliokuwa kwenye chombo hicho ndio waliozaliana mpaka sasa hivi ukaona dunia ina wanyama wa kila aina. Wale wote dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin, ni vizazi vya wale viumbe tuliokuwa tumewabeba pamoja na Nuh. Linaj'alaha lakum tadhkiratan, tumefanya zoezi lile na tunakusimulieni ili ibakie kuwa ni somo kwenu. Linaj'alaha, ili tujalie zoezi lile, lakum tadhkiratan, kwenu nyinyi iwe ni mawaidha, ni ukumbusho. Kama mnazingatia basi mtaona namna gani Allah anavyokuwa wakati muwafaka ukifika huwa anachukua hatua muwafaka. Ibakie kuwa ni somo kwenu la ukumbusho. Linaj'ala tilka alhaditha, tumefanya hivi ili tujalie tukio lile aidhatun linnasi wa ibra, libakie kuwa ni mawaidha kwa watu na kitu cha kuzingatiwa. Kwa wenye akili wazingatie kwamba katika ardhi hii wakati mwingine huwa analazimika Allah kuchukua hatua za kinidhamu. Kwa hiyo na wewe ukifanya shari yako angalau uwe na mipaka, ujue na mimi ninaweza nikafanywa chochote wakati wowote. Itakuwa hilo zoezi ni mawaidha kwenu na mazingatio. Tadullu ala intiqami llahi mimman kadhaba rusulahu, itabaki hiyo kuwa ni dalili kwa wale watu ambao wanawakadhibisha mitume, wasome namna Allah anavyofikia pahala akalipiza, akachukua hatua. Linaj'ala tilka alhaditha, tumefanya hivi ili tulijalie tukio hilo aidhatun linnasi wa ibratun, liwe ni mawaidha kwa watu na mazingatio. Tadullu ala intiqami llahi, mazingatio yanayoonyesha dalili ya kulipiza kwa Allah, mimman kadhaba rusulahu, kwa watu wanaowakadhibisha mitume wake. Wataiyaha udhunun waiya, pia tunayasimulia matukio haya ili sikio linalosikia lifahamu, lizingatie. Wataiyaha, lifahamu baada ya kuzingatia. Udhunun waiya, sikio linalosikia.
Watahfadhuha watadhakaraha udhunun wa'iyatun lilmawaidh. Tukisoma visa hivi, tukisimulia matukio kama haya, masikio yanayosikiliza vizuri huwa yanahifadhi vitu kama hivi, na kilichohifadhiwa katika mawaidha huwa kinabaki kuwa ni mazingatio kwa mwenye kuzingatia. Tantafiu bima tasma, udhunun wa'iya ni sikio ambalo huwa linanufaika kwa kile ambacho sikio hilo linakisikia. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, walmaqsudu min alqasasi hadhihi al-umam, walmaqsudu, na makusudio ya Allah, min qasasi hadhihi al-umam, ya kusimulia visa vya umma hizo, wa dhikri ma halla bihim, na kutajiwa yaliyowakuta, min aladhabi, katika adhabu, zajaru hadhihi al-umma, ni kukemewa umma huu wa mwisho wa Muhammad. Wenzenu niliwatumia mtume wakajibu jeuri, nikawachukulia hatua, na nyinyi nimewaletea mtume huyo, mkifanya kama yale na mimi nitafanya vile vile. Wa in udtum udna, mkirejea na sisi tunarejea, ndo maana yake. Zajaru hadhihi al-umma, yabakia hayo kuwa ni makemeo kwa umma huu, anil iqtidai bihim, usiige yaliyofanywa na hizo umma mbaya. Umma huu unakemewa, usije ukaiga ukatekeleza yale ambayo yalitekelezwa na umma hizo, fi maasiyati rasuli, katika kumwasi mtume. Wale walimuasi mtume wakapewa adabu, na nyinyi mkifanya hivyo mtastahiki mpewe adabu, ndo maana yake. Walihadha, na kwa sababu hiyo, khutima alayatu biqaulihi, aya zimefungiwa zimemaliziwa kwa kauli yake ya Allah, wataiyaha udhunun waiya. Tunakupeni na nyinyi message hii, kama kuna sikio lenye kuzingatia kinachosikilizwa lizingatie. Qala Qatadatun, amesema Qatada, alwaiya maana yake hiya allati aqilat, ni lile sikio lenye akili. Na likitajwa sikio maana yake anatajwa mwenyewe mwenye sikio. Sikio huwa halina akili, mwenye sikio ndo mwenye akili. Kasikia alichokisikia kinapita moyoni, moyo unazingatia, halafu unamsaidia kutoa maamuzi. Kwa hiyo alwaiyatu hiya allati aqilat, udhunun waiya ni sikio ambalo limeyatia akilini yale ambayo yamesikiwa, min Allahi, kutoka katika maneno ya Allah. Wantafaat bima samiat, halafu limenufaika na kile ambacho hilo sikio limesikia, min kitabillahi azza wa jalla, kutoka kwenye kitabu cha Allah mwenye nguvu na utukufu. Kwa hiyo unasoma aya, kama unazifahamu basi utakuwa una utayari wa kuchukua hatua muafaka kwa usalama wako mwenyewe. Na ukifanya uzembe kama walioufanya hao, wadharau, jeuri, kibri, yatastahiki na wewe yakukute kama wao yaliyowakuta. Walamma dhakara, na baada ya Allah kutaja qasas almukadhibin, visa vya watu waliokadhibisha, ittabaahu bidhikri ahwali alqiyama, ameendeleza aya zifuatazo kututajia vitisho vya siku ya Kiyama, wa shadaidiha, na shida zake. Faqala, akasema, fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, basi kumbukeni litakapokuja kupulizwa baragumu, mpulizo mmoja, ni baragumu la kwanza hilo ambalo kitakufa kila kitu kilichopo duniani kwa upulizo huo. Yani fa idha nafakha Israfilu fi suri, atakapopuliza Israfil kwenye hilo baragumu, nafkhatun wahida, mpulizo mmoja, li kharabil alam, huo ndo utakuwa wa kudestroy dunia, dunia na vilivyomo vyote vitapotea. Qala Ibn Abbas, na amesema Ibn Abbas, hiya nafkhatul ula, hili ni lile baragumu la kwanza. Tutakuwa tuko hai, tuko kwenye activity zetu, hilo baragumu ndo litakatisha activity zetu. Allati, ni baragumu ambalo yughsalu anha kharaba dunya, likipulizwa hilo dunia yote inabomoka, hapatobaki kiumbe wala majengo. Wahumilatil ardu waljibalu, na itabebwa hii ardhi na milima yake. Fadukkata dakkatan wahida, itwangwe mtwango mmoja tu. Itatwangwa na nini? Huko katika anga kuna sayari kubwa kuliko dunia, pengine dunia inaingia mara 12. Sasa nidhamu ikiondoka hii ya kwamba kila kitu kinapita kwenye orbit yake, akiondoa Allah hiyo nidhamu, kutakuwa kuna collision, vitu vinagongana gongana ovyo. Sasa kwa mfano Jupiter, the giant Jupiter ikutane na ardhi yetu, na ile dude ni kubwa, ardhi inavunjika vunjika kabisa, na vyote vilivyoko havitobaki. Hiyo ndo itakuwa universal destruction anafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ardhi yenu hii na milima yake ambayo ndo inaipa utulivu itatwangwa mtwango mmoja tu, ivurugikilie mbali. Warufi'atil ardu, itanyanyuliwa ardhi yenu hii, waljibal, na milima yake, an amkaniha, itaondoka kwenye nafasi zake. Ardhi inapita kwenye orbit yake maalum, na tangu imewekwa hujasikia ajali kuwa imegongana na kitu chengine. Lakini siku hiyo Allah atakapofanya ya kuyafanya, ajali zitakuwa nyingi na vitu vyote vitabomoka. Faduriba au fadaraba ba'daha biba'din, vitu vilivyoko katika space vitagongana vyenyewe kwa wenyewe, hata tandaku watatafatatu watasiru kathiban mahila. Ardhi ikitwangwa ikigongana na vitu vingine itavurugika, itatawanyika tawanyika, na hatimaye itakuwa kama vumbi jepesi, haina uzito wowote wala haikustakimu mahala popote. Fayaumaidhin, siku yatakapojiri hayo, waqa'atil waqi'a, ndo tayari hilo tukio mnalosimuliwa litakuwa limeshatokea. Fayaumaidhin, siku hiyo yatakapojiri haya, waqa'atil waqi'a, ndo litakuwa lishatokea hilo tukio, ndo kiama chenyewe hicho. Kullu man alaiha fanin, kila kilichopo katika ulimwengu sasa hivi ni kipo cha muda tu, muda wake ukisha kitaondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atabaki Mola wako peke yake mwenye utukufu na cheo. Fa fi dhalika alhini, wakati huo yatakapojiri hayo, qamatil qiyamatul kubra, ndo itakuwa hicho kiama chenyewe kikubwa ndo kishasimama. Wa hadathat ad-dahiyatul uzma, na litakuwa ndo limejiri lile tukio kubwa mnaloambiwa ambalo limeitwa majina mbalimbali, alwaqia, atama, as-sakha, alqiyama, alhaqa na majina mengine mbalimbali. Kutokana na muda inshallah tutaweka hapo fa yaumaidhin waqa'atil waqia, aya 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alhaqatu malhaqa, qiyama. Nini qiyama? Wama adraka, na kitu gani kitakujulisha? Malhaqa, nini qiyama? Kadhabat Thamudu wa Adun bilqari'a, mataifa ya wenzenu waliopita kabla yenu huko nyuma kama Thamud na Ad, na wao walikadhibisha kiyama kama nyinyi mnavyokadhibisha kiyama. Fa amma Thamudu, ama hawa Thamud, fa uhliku bitaghiya, wao waliangamizwa kwa ukelele. Wa amma Adun, na ama watu wa Ad, fa uhliku birihin, waliangamizwa kwa upepo, sarsarin atiyatin, upepo uliovuma kwa kasi isiyo ya kawaida. Sakharaha alaihim, uliwavumia upepo huo, 7 layalin wa 8 ayamin husuma, misiku 7 na michana 8 mfululizo. Fatara alqauma fiha, baada ya zoezi kwisha, walionekanwa watu kwenye miji yao, sar'a, wamepinduka hapo chini, kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, kama magogo ya mitende matupu ndani yaliyotolewa nyama. Fahal tara lahum min baqiya, je, baada ya zoezi kwisha kuna yoyote yaliyobakia? Hakubakia yoyote, wote waliangamizwa.
Wajaa Firaunu, hatimaye yakaja Firaun, wa man qablahu, na mataifa kadhaa yaliyopita kabla yake. Walmutafikatu, na watu wa Lut walikuja nao hawa bilkhatia, na sera zao za makosa. Dini ya haki waliikataa, mitume wakawapinga, wakafanya watakavyo. Faasau rasula rabbihim, kosa kubwa ambalo linazaa kila shari, waliwaasi mitume wa Mola wao. Ndiyo wamekosea, lakini si wameletewa message wajirekebishe? Hao messengers wamewakadhibisha, wamewaasi mitume. Fa akhadhahum akhdhatan rabia, Mola wao akawatia mkononi kwa nguvu, nguvu kubwa. Inna lamma tagha almau, na nyinyi mliopo sasa, wakati maji yalipopindukia kiwango, yalipofurika, hamalnakum fil jaria, nyinyi tulikuwa tumekubebeni kwenye chombo kinachotembea, na nyinyi mlikuwa mmo katika wale waliomo kwenye safina. Mbegu zenu zilikuwa zinatokana na wazee wenu wale. Linajalaha lakum tadhkira, tunakusimulieni ili tujalie simulizi hizi kwenu iwe ni mawaidha. Wataiyaha udhunun waiya, na lizingatie sikio la mwenye kuzingatia. Fa idha nufikha fi suri, basi siku litakapokuja kupulizwa baragumu, nafkhatun wahida, mpulizo mmoja wa kwanza. Wa humilatil ardu wal jibalu, hatimaye ikashikwa ardhi na milima. Fadukkata dakkatan wahida, vikatwangwa mtu mmoja tu. Fa yauma idhin waqa'atil waqia, siku hiyo ndo litakuwa limetokea tukio la kiyama chenyewe. Baragumu la kwanza la kufisha kila kitu, alafu patakaa muda mrefu, Allah anabomoa hichi, anaseti hichi, si hatupo. Lakini baada ya kupigwa baragumu la pili, hilo ndo la kufufuliwa watu, ndo kiyama chenyewe. Tukitoka hapo tunasimama kwa ajili ya hisabu na malipo. Ukitayarisha kheri utakuta kheri yako, ukiandaa shari utakuta shari yako. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.